Yes, mambo vipi mwanamichezo? Huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea hapa. Kama bado hujasubscribe basi ni kusihi subscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Yakiwa yamebakia masaa machache klabu ya Dar es Salaam Young Africa ingie mzigoni kuwakabili Al Ahly katika dimba la Cairo kule Misri. Ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, Yanga ikienda kukamilisha ratiba mara baada ya kufuzu moja kwa moja kwenda hatua ya robo fainali. Hii ni baada ya kumfunga CR Belouizdad mabao 4-0 katika dimba la Benjamin Mkapa wikendi iliyopita. Kuelekea katika mchezo huo, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Engineer Hersi Said amefanya mahojiano na televisheni ya Al Ahly. Rais amesema Yanga haiwezi kufika fainali. Rais wa klabu ya Yanga akiwa katika mahojiano hayo na televisheni ya Al Ahly amesema, binafsi naamini fainali ya CAF Champions League msimu huu ni baina ya Al Ahly dhidi ya Mamelodi Sundowns. Al Ahly na Mamelodi ni timu zenye mikakati na ubora wa hali ya juu kwa sasa barani Afrika. Hersi aliendelea kusisitiza, ikumbukwe Al Ahly ndiyo timu yenye uwekezaji mkubwa sana tena inapofika hatua ya mtoano katika michuano hii, huku Mamelodi wakiwa ni mabingwa AFL na sidhani itakuwa rahisi kwao kuishia robo au nusu fainali. Ni maneno ya Engineer Hersi Said wakati akifanya mahojiano kule Misri na televisheni ya Al Ahly. Je, nini mtazamo wako kwa hiki ambacho amekiongea? Sikumbuku wananchi lengo lao ni kufika fainali, lakini Engineer Hersi tayari kawakana kule Al Ahly kwamba wao hawezi kufika fainali, yeye akisema fainali inaweza ikawa dhidi ya Al Ahly na Mamelodi. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho amekizungumza Engineer Hersi Said? Je, ni kweli klabu ya Dar es Salaam Young Africa itaishia robo fainali au tusubiri tuone, huenda ikawa surprise ikafika hatua ya fainali na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.